Dar es Salaam.
Jeshi la polisi wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa limekamata shamba la bangi lililochanganywa na zao la mahindi linalomilikiwa na mkulima mmoja katika kijiji cha Mawenzusi kata ya Molo. Taarifa ya Willy Sumia inafafanua zaidi.
Safari ilianza kuelekea kijiji cha Mawenzusi, kisha mwendo wa mguu kuelekea shambani, na kilichokuwepo shambani ni zao la mahindi na mimea ya bangi iliyostawi. Nikapata hamu ya kumuuliza mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wake wanafahamu nini juu ya uwepo wa shamba hili.
Nilikuwa sijui kwamba kuna mwananchi wangu ambaye anaweza kawa alishalima bangi, kwa sababu nimeambiwa tu hapa kwamba ni bangi. Isipokuwa mimi ningetoa ushirikiano kama ningefahamu, na ingebidi nitoe taarifa kwenye vyombo vya sheria ama kituo cha polisi, hata uongozi wa kijiji ukawa una taarifa hiyo, ili tufanye utaratibu mzuri kwa ajili ya usalama.
Mimi nashukuru jeshi la polisi kwa kushirikiana kuja kuona kweli huku kunalimwa bangi huku Mawenzusi kwenye msitu huu, na ninaamini tutashirikiana nao kudhibiti hili tatizo hadi tuhakikishe kwamba jambo hili linakufa Mawenzusi na kulima bangi.
Uvunaji ukaanza, lakini kazi ngumu kweli kweli. Ikabidi kuahirisha kazi kwa siku ya kwanza, lakini akatolewa maagizo kwa uongozi wa kijiji.
Maagizo ya serikali, kesho asubuhi wakati unakuja kumalizia uvunaji, tuangalie majirani ambao wanafahamu chochote kuhusu hili shamba, watatuambia ni wakina nani ambao huwa wana tendency ya kushuka, kwa maana ya kwenda kupalilia mahindi hapo na kupandisha huku juu, ili tuweze kuwajumuisha kwenye hii kesi sambamba na mtuhumiwa.
Mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Dr. Alfani Haule amewaomba wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa serikali katika kupambana na dawa za kulevya pamoja na mihadarati.
Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kwanza kuwashukuru wananchi kwa kutupatia ile taarifa, lakini kuwaomba waendelee kutoa taarifa kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ili tuweze kutokomeza ulimaji wa bangi kwenye maeneo yetu ya hapa Sumbawanga.